We toka hapo unipe hela yangu. Ukiwachekea wanazoea. Ah, Zama.
Niambie Jose.
Shwari.
Shwari mambo. Ah, nimeamka vibaya.
Eh? Umeamka vibaya?
Mm.
Vipi tena? Mafua mafua?
Ah, mafua.
Ulala na mtungi nini?
Ah, mna. Tungi wapi?
Eh.
Jana sijanywa.
Ujanywe? Ah, mimi ninavyojua bwana, ndugu zangu walevi wakiamka wanakuwa na kihangover fulani kina mafua.
Sijanywa. Hamna.
Mimi sinamuonaga Nanga. Ah, namuonaga Nanga. Hapa mimi nikasema bwana, kuingia ndani huko siwezi. Unajua tena watu shazi. Maana
Watu wengi kwetu na wapunguagi.
Ah, hapo. Mimi nina jambo langu bwana, nataka nikwambie. Kwa bora tujitenge tu huku pembeni huku, mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi, watu hawapungui kama hospitali.
Mm. Mm. Ah, kwani we juzi kati ukwenda uwanja wa Taifa kwenye ile mechi ya timu yetu?
Mm. Mimi sijaenda.
Hujaenda?
Nilikuwa nimeenda baa.
Ah. Ulienda ba? Wewe umeenda kuangalizia ba?
Eh.
Ah, basi wewe naye Nanga ana tabia mbaya. Basi mimi nilivyomuona Nanga, mara ba nilivyomuona Nanga nikajua wewe utakuwepo. Mimi si nimeona picha picha.
Ah, sijakuwepo, nilibaki.
Mm. Na yeye alinishtua bwana, mimi huku nina tiketi huku kibao huku twenzetu, afu muda huo mimi si nilikuwa naingia juu hivi kwa mama watoto kule.
Eh. Ah. Ba, pale.
Nikamwambia we nenda tu ndugu yangu. Ah, kumbe ukuwepo bwana.
Mimi sijakuwepo, sijaenda, nilibaki.
Umeangalizia baa. Ah, ukaona kule mambo yako nini hutopata.
Ah, sitopata kule. Makelele unalewa haraka, mwisho ya siku yanakuwa ya Mama J.
Eh. Ah. Ah, kweli kweli. Ukaanza kujizalilisha.
Ah, mi nataka mambo yale.
Ah, bwana. Mi bwana mimi nikipataga wasaa lazima niwacheki ndugu zangu nione inakuwaje.
Mm. Ah, sisi tunashukuru.
Mm.
Sisi tupo hapa.
Mpo.
Ah, tupo lakini leo sielewi.
Mm.
Sio hata nene kamkope nani, maana ndugu yangu wewe ndo unanidai tena, lakini usijali. Mimi nitakupa siku mbili hizi hizi wala usijali, lakini yaani mafua haya ya stress sio mafua ya kawaida.
Ah. Eh. Eh.
Mm. Yaani nawaza kweli hapa.
Ah.
Lakini na wewe najua ndugu yangu unakuweza, hamna shida.
Ah.
Yaani lazima nikupe, siwezi kuacha kutokukupa kwa sababu wewe ulinisaidia kwa moyo, kwa shida. Lakini lazima nikupe.
Ah, na.
Ndio nawaza hapa sio nimcheki Kevo. Kevo naye anakuwaga na mambo mengi.
Ah, umkope tena.
Eh, nimcheki Kevo nimwazime hata laki. Maana sielewi.
Eh. Ah, baba. Naona mwezi huu umepita na nini?
Ah. Hamna, unafikiri nimekusahau?
Ah. Eh.
Sijakusahau ndugu yangu. Na siwezi kukusahau. Najua wewe wangu mtu.
Eh. Ah, naelewa.
Eh, siwezi kukusahau hata kidogo.
Mm. Alafu we si mtu poa. Sio kama mtu mwingine anakuwa mkorofi mkorofi na nini.
Ah. Yaani ninachoshukuru kwanza hata wewe mwenyewe mimi unanijua. Ndio maana nakuwa sina hata wasiwasi.
Mm. Mm.
Najua unanijua very well. Kwa hiyo wewe mzigo wako wala hata usijali. Mimi naufikisha bila shida yoyote. Lakini leo.
Eh. Hiyo ndo inakuwa tabu eh.
Ah. Yaani nawaza mpaka nimepata mafua.
Umeamka vibaya.
Yaani nimeamka ovyo.
Ah.
Kevo wenyewe pesa yake ya masharti namuwaza kama nini hapa.
Ah, Kevo utamweza wewe.
Lakini kwa shida mtu huna jinsi, inabidi umuingie tu.
Mm.
Anipe asinipe nitajua hapo hapo, lakini kumwambia lazima. Maana yeye na Anko Musa vyuma kama nini.
Na wale wanasema pesa zimeungana na roho. Kizitoa na kufa
Na roho naona na ngozi pia, sio roho peke yake.
kabisa.
Kwa hiyo sasa
Ah, bwana. Shida bwana zipo, shida bwana zipo, shida anazo kila mtu. Na unaweza ukaenda sehemu ukajijua labda kutakuwa na msaada, lakini ndo hivyo unakutana na MT au mtu mwenyewe naye anahitaji msaada.
hamna, hutakiwi kukaa kimya na hutakiwi kukata tamaa.
Eti eh?
Yaani kumhofia mtu ni kubaya sana.
Mm.
Kama hivi mimi ninavyojisemesha hapo kuhusu Kevo na Musa, sio kwamba nitaacha, nitawaambia, siwezi kuacha kuwaambia kwa sababu imenifika hapa.
Eh.
Kusema ninyamaze kimya hivi?
Utawaambia. Mm.
Mm.
Sitoweza. Waninyime wanipe, lakini mimi tayari nishafanyaje?
Ushawaambia.
Nishawaambia. Siwezi kunyamaza kimya.
Ila nani huyu mpangaji yule babu yule yupo?
Yule babu yupo.
Eh, nasikia anauza vibubu sasa hivi.
Anauza.
Anavyo.
Anavyo, mimi naogopa visikuwa na chuma ulete.
Kwani ya mambo yanakuwaga kweli?
Ah, je. Mimi kununua lakini. Sijui kama wewe unajaribu nimuite.
Ah, mi nimesikia tu.
Au nikuitie unataka kununua?
Ah, aka. Na hela hiyo bwana. Mambo ya chuma ulete yanakuwaga kweli yale? Kwamba unaweza ukatunza hela afu mwisho wa siku hamna kitu.
Ah. Unaweza kutunza laki kwa kutoa 2000.
Eh?
Eh.
Ah, basi hao noma.
Tena sisi wenyewe humu mtaani na hata humu ndani yenyewe tunamuogopa. Akikupea laki unatia mfuko huu, hela zako unatia mfuko huu, unaogopa. Hata ndani vile.
Ah.
Kama kaleta hela umeme au kaleta hela maji unaweka huku na huku, unatenganisha kwanza. Ipumue kwanza isije zikaondoka zote. Wanasema ukichanganyisha zile.
Du.
Afu hata coin ni mbaya sana.
Hizi shilingi shilingi.
Shilingi shilingi.
Na.
Alafu anapenda kweli kuomba 200, anapenda kuomba 500, yaani coin coin. Hasa ile mbaya.
Na zenyewe zinakuwa zinabeba uchawi zile.
Atachukua riski zako. Ukitaka kumjua mtu wa hivyo, anaweza akaamka asubuhi au usiku, lakini hela yake anaomba hela ndogo, 500, 200, 100.
Eh.
Hivi mtu mzima kama akakuombe 100 hapo kuna nini?
Ah, ila kweli bwana.
Sasa ukiwa unadharau, ukiwa unapotezea, unaweza ukaona mzee kama atakuwa kweli ana shida, unampa.
Unampa mwisho wa siku ndo hivyo.
Wewe sasa ujiangalie ile wiki hela zako zinaendaje? Ndio shida yao. Vibubu vingi watu wanavyogopa kwa sababu ya chuma ulete, ndio maana watu wakaweka mabenki.
Ah, kweli kwa bora hela zetu tuweke kwenye mitandao tu. Maana kuna wezi wa mitandao, wengine mitandao yao ndo hiyo.
Na kweli hiyo ndio mitandao yao. Basi ndugu yangu usijali, mimi mzigo wako kwa wakati nikiupata tu.
Eh. Ah, mi hata unafikiri nilikuja kwa ajili hiyo? Ah, sema tu nipitie nikupe hai hapa kwa sababu naenda juu hapa. Nikawaangalie na ndugu zangu bwana.
Basi haina shida, si tupo.
Au vipi? Haya.
Basi haya
Haya bwana. Tasomana bwana.
haya.
Kumkaripia nimeshindwa mtoto wa kike huyu.